Zoezi la kuchukua sampuli za marehemu sita wa kijiji cha Kiganza mkoani Kigoma waliofariki kwa kukatwa na mapanga limekamilika hii leo baada ya kumpumzisha mtoto James January aliyefariki njiani wakati akielekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Majina ya watu sita waliofariki na kuzikwa ni Tilifera Toi mwenye umri wa miaka 70, January Musa akiwa na umri wa miaka 34, Sara Dunia mwenye umri wa miaka 28, Joel Musa mwenye umri wa miaka 40, Christina Razaro akiwa na umri wa miaka 9, Joel James mwenye umri wa miaka 7 na James January akiwa na umri wa miaka 3.
Hapa tunaweka mwili, hatumuweki mtoto huyu, tunaweka mwili wake yeye kama yeye ameshafika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwani lazima tujue hilo kwamba kwa watoto hakuna neno lolote isipokuwa changamoto inapata sisi watu wazima ambao tunajua hiki na kile, hiki na kile, na kujitunza kunadusumbua namna ya kuishi kulingana na maadili ya kimungu. Kama makusudi ya Mungu watu tungeyashika, wala tusingesumbuka. Maana yake tungeishi kwa miongozo ya nani? Ya Mungu. Jambo hili wala halihitaji vikao, wala halihitaji washa, wala halihitaji semina. Kila mmoja atafanyaje? Ataondoka. Unaondoka namna gani?
Mimi kwa jina naitwa Abeli Godfrey Mkunda, mwenyekiti wa kijiji cha Kiganza. Baada ya zoezi la ufukuaji, mkemia mkuu wa serikali ameendelea na shughuli zake kama alivyo mtaalamu za kitaalamu, ameweza kuchukua kinachostahili, na baada ya hapo, baada ya ukamilisho, ufikiaji umefuata ambao umefanyika na wananchi kutoka vijiji mbalimbali.
Mwambie azime.
Na baada ya ufukuaji wa miili hiyo sita, kilichoendelea tena ni mazishi ya mtoto aliyekuwa ni majeruhi ambayo nayo yamefanyika kwa taratibu zote za kiimani na kidini, ambapo baada ya mazishi hayo basi mambo mengine yanaendelea ambayo ni pamoja na uendeshaji wa msiba.
Aha.
Ujumbe naotoa kwa vijana, hasa zaidi vijana, kwamba tuendelee kuwa makini na ndoa zetu.
Maji ya kunywa yafike angalau tupate kidogo kidogo. Asanteni.
Tusiwe watu ambao tayari tunatamani miji midogo au nyumba ndogo. Tuheshimu ndoa tulizonazo, kwani inaweza ikawa ni chanzo cha kupunguza ghasia hasa za uvunjifu wa amani.
Mwenyekiti, zoezi la kuchukua sampuli unadhani linaweza likachukua muda gani, labda majibu yakatoka, kama umepata fununu kidogo?
Kwa kweli taarifa za majibu ya sampuli zilizochukuliwa tumeelezwa kwamba tutulie ndani ya siku kadhaa, basi majibu hayo yatakuwa yametoka. Na baada ya kutolewa majibu hayo tumeelezwa kwamba tutaelezwa au zoezi la utanduzi, kwa sababu baada ya miili hii kukabidhiwa uongozi wa kijiji na uongozi wa kijiji ulikabidhi uongozi wa kanisa. Kwa hiyo zoezi la utanduzi ni baada wa kanisa kuketi na kupanga ni lini watakuwa na zoezi hilo la utanduzi. Kwa mimi sitokuwa na majibu ya kutosheleza, kwani zoezi hilo tayari washakabidhiwa uongozi wa kanisa.